Unaona you are a better leader mwenye anaweza tuongoza hii nchi, kama unawaona, kwa sababu leaders will not come from heaven like manna. Wako tu ni wenyewe, muangalie na muwachunguze basi, na muende mpige laini. Hatutaki kuona kijana tena kwa street after hii election. Utakuwa unasema nini? Na ulikuwa na nafasi ya kupiga kura. Utakuwa hata watu watakuwa na kuchekelea sasa. You will be alone on the street and no, ukipigwa risasi nobody will bother. In fact utazikwa vibaya sana because you have an opportunity ya kwenda kupiga laini na kupigia ule kiongozi unataka.
Sawa, asante mheshimiwa. Nitakuwa napata maoni ya Augustine hivi punde, lakini kwa sasa tuvuke mubashara hadi katika boma la mwenda zake Raila Odinga kule Opoda Farm, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya, ambapo gavana wa kaunti hiyo ya Siaya James Orengo sasa hivi anatoa taarifa kwa vyombo vya habari.
We continue to be in mourning for our departed leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga. So far for the day, this third day, the progress is positive in the sense that the mortal remains of our beloved leader landed in Kisumu and is currently being viewed at Mamboleo. The 2 days, particularly the 2 days of yesterday and today, yesterday ended up well, and today we really entreat members of the public and the community in general to maintain peace during this period. I know that shortly the mortal remains are going to be brought to Bondo, the final resting place. When the body arrives, it will be here in the home, not for viewing, it will be for family and other close relatives. Otherwise, there's a place which has been set aside just across where members of the public and the community in Bondo and Siaya will be able to view the body of our departed leader, Raila Amolo Odinga. I continue to say that this has hit us hard, and God has many ways of giving us blessings, even in times of tragedy. And we hope that all will be held well today as we wait for the final journey tomorrow here in Bondo. Asanteni sana. Asante sana.
Maybe Chair of the.
Yeah, okay.
Okay. Thank you.
Yeah.
Na mtazamaji, ni shughuli zinazoendelea katika boma la mwenda zake Raila Odinga kule eneo la Bondo katika shamba lake la Opoda Farm, ambapo tunaona viongozi mbalimbali wakiwa pale wamewasili wakiendelea na matayarisho ya shughuli za kumpumzisha kiongozi huyo kwenye safari yake ya mwisho. Na tunaendelea kufuatilia taarifa hizo, ambapo sasa hivi tulikuwa tunasikiliza kauli ya gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo akizungumzia matayarisho yanavyoendelea kuwa na jinsi ambavyo wanatarajia mipangilio iwe katika safari ya mwisho ya kumpumzisha Mheshimiwa Raila Odinga katika eneo hilo la Bondo, akiwa atapumzishwa katika shamba ama boma la babake la Kang'o ka Jaramogi ambalo lipo huko Bondo. Tutakuwa tunaendelea kufuatilia hayo na baadhi ya shughuli ambazo zinaendelea kule Mamboleo katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Kisumu, ambapo shughuli ya kutoa heshima za mwisho na kutazama mwili wa mwenda zake Mheshimiwa Raila Odinga inaendelea. Wakazi wa Kisumu na majimbo yaliyopo jirani wamepewa fursa ya kufanya hivyo kuanzia mapema asubuhi, na ndio picha ambazo zipo katika runinga yako, lakini tutakuwa tunaendelea kuyafuatilia hayo. Augustine, tukiangazia masuala ya masomo ambayo wananchi wanafaa wawe wamesalia nayo kufuatia mapambano ambayo tumemwona Raila akituongoza kwenye siasa, kwenye demokrasia, kwenye Upambanaji na uteteaji wa haki ni yapi? Ndiyo, tuna haki ya kuandamana kufuatia katiba mpya, lakini tunafaa kuitumia vipi? Tunafaa kujibeba vipi tunapojitokeza kuandamana? Tunafaa kuchukua maamuzi yapi ya kidemokrasia na katika upambanaji wa haki, wapi tunafaa kupaza sauti, wapi tunafaa kuwa tunakubali kuwa na utulivu kwa sababu ya amani na ubora wa taifa?
Raila ameweza kutuacha na mfano mmoja murwa kabisa. Ameweza kutuacha kwamba kuna wakati wa kuandamana na kuna wakati wa kuketi chini kuweza kuzungumza. Na hizi nafasi zote ziko katika katiba. Katiba imetupatia fursa ya Wakenya kwenda pale barabarani na kuweza kulia kwamba hatujaweza kufurahia moja, mbili, tatu. Lakini pia wakati wa mazungumzo ikishakuja, wakati watu wameenda pale kwenye barabara na wakaweza kuandamana na serikali imeweza kusikia ama mtu yote ule, wakati watu wanaitwa watu waweze kuja katika meza ya mazungumzo, inamaanisha katiba pia imetupatia hiyo haki with respect to reconciliation. Wakenya inafaa wajue kwamba more specifically Gen Z, that hii kelele yote tunaweza kuipiga haiwezi kuweza kufanikishwa kama hatujaweza kuchukua kura tukiwa wapiga kura, kwa sababu ni vyema kwenda pale barabarani katika katiba, na pia katiba pia katika article 1, article 2 inatupatia nafasi ya sisi kama Wakenya kuweza kuchukua ile jukumu kama Wakenya na kuweza kwenda kuhakikisha kwamba tumechagua viongozi tunaotaka. Na pia Article 4 of the Kenya Constitution 4.2 pia inatupatia sisi haki sisi kama Wakenya kuweza kujoin any other political party, kwa sababu hii ni nchi ya kidemokrasia ya multi party state whereby hii mambo yote tunataka kuweza kuifanya tuweze kupitia katika chama, tuweze kupigia kiongozi tunaotaka. Raila kwenda kwa sasa ametuonyesha kwamba there is a balance between kwenda pale barabarani na kuweza kustrike what we wanted kupitia barabarani katika mazungumzo. Sisi kama vijana.